Mzee, ndugu yangu.
Yeah. Ah, fresh niambie.
Kwema kabisa. Tulifanya interview mwanzoni kabla ya mechi ya Simba.
Naam.
Naamini mpira wa Simba umeutazama.
Yeah, nimetazama.
Unazungumziaje?
Mpira wa Simba umechezwa vizuri, lakini leo tutaendelea vile vile ubovu wa marefari.
Kwa hiyo unahisi wamependelewa?
Saa Simba wamependelewa.
Wamependelewa.
Yes.
Wapi pale mzee?
Kwanza goli sio goli.
Lile sio
Goli Ateba kabla hajafunga goli alianza kushika mpira.
alianza kushika.
Yes.
Okay. Aha. Okay, sasa wenzenu ndio tayari wamefuzu.
Tayari mbeleko.
Mbeleko. Unamwambia nini? Unataka kuambia nini?
Naambia malinesmen wawe na uhakika na kuchezesha mechi zao.
Okay. Okay, sasa wapinzani wenu wapinzani. Sasa hivi mnaelekea muda si mrefu mtaanza na nyie kucheza.
Ndio.
Unaizungumziaje kwanza mchezo wenu wa leo?
Mchezo wa kwetu ni mzuri. Japokuwa utakuwa ni mgumu, lakini Yanga wanashinda.
Okay. Kwa hiyo unahisi leo lazima mtoboe.
Lazima tutoboe. Leo ndo rasmi tunatangaza kwamba robo finali tunaifuataje.
Okay, na ikitokea amepoteza?
Ni mipango ya Mungu, lakini sio lazima mechi ya leo tupoteze. Tumejipanga mechi ya leo kwenda kushinda na mechi ijayo tunaenda kushinda.
Mbona lakini mzee umepoa, sivyo kama ulivyokuwa mwanzoni?
Nimepoa kwa sababu kuna baadhi ya timu inatengeneza mazingira ya kupata pointi 3.
Ingekuwa ni Yanga, ingekuwa leo ndo anacheza Yanga akafunga lile goli alilofunga Ateba, ungelikataa?
Ingekuwa ni Yanga tungeandamana.
Ungelikataa lile goli? Laiti kama angefunga Ateba.
Tungekataa. Tungekataa.
Hawa ndio mashabiki. Rudi nyuma kidogo. Okay, haya shabiki wa Simba huyo hapo, na mimi mlikuwa wote kwenye nani? Una neno gani la kutuambia goli Simba?
Ni shida ni kwamba jamaa mwenzangu hapa ana leseni kwanza ya urefa, kwa siwezi kumpinga kwamba ile goli sio halali, kwa sababu mwenzangu ni refa, amesomea urefa, lakini tukienda kwenye makaratasi iko cheti hana. Kwa hiyo ndio maana unaona sasa hivi wanatapatapa, na ukija kiuhalisia wamebaki na calculator tu, ambaye sasa hivi hesabu yao iko hapa. Atakwambia tuna pointi 4, tuna pointi 4. Ukijumlisha na tatu tutakachukua kwa Al Hilal atakuwa na pointi ngapi? 7. Tukitoka 7 tunajumlisha pointi 3 tutakuwa na pointi 10, lakini ni hesabu ambazo zimebaki kwenye makalkuleta, hamna mnakoenda. Mimi ndo baba ambaye na nauli.
Silie, tunakaa hapo tunaangalia mpira, mpira ndio unaanza huo. Tunakaa.